Kwa nafasi yangu kama mjumbe wa kamati ya siasa, lakini mjumbe wa kamati ya usalama na maadili mkoa wa Dar es Salaam, nimezunguka na MNEC katika kata kadhaa. Naamini hii ikiwa ni kata karibu ya tano au ya sita. Lakini yapo mambo mengi ambayo yametokea humu ndani nikiwa ninayaona ya utovu wa maadili, lakini haya yafanywi na wanachama, kwa sababu tunaokutana nao ni viongozi, na unashangaa yanafanywa na viongozi, lakini hayafanywi na viongozi wapya sana, yanafanywa na viongozi ambao wapo madarakani kwa kipindi zaidi ya kimoja. CCM oye! Lakini hii imenipelekea kuamini inawezekana sana. Nilipomwona mwenezi ameshika kitabu hiki na anawaambia mambo ambayo yanakatazwa, akawaeleza idadi ya mambo hayo, lakini akasisitiza katika eneo moja la usiri wa vikao vyetu na utaratibu wa kuviendesha. Lakini hapo mambo mengine ya msingi sana ambayo tunahitaji kuyafahamu. Kwenye kitabu chetu hichi cha kanuni za uongozi na maadili ya viongozi wa CCM, kwenye sura ya kwanza au fungu la utangulizi sehemu ya 4 inazungumzia jukumu la kiongozi wa CCM. Kwa haraka tu ni maneno matatu, lakini yana maana sana. Hasa maadili ya kiongozi yakiterereka, chama kitavurugika na nchi itakwenda mrama. Hivyo jukumu la kiongozi litakuwa moja, kukijenga na kukilinda chama; B, kuwa na maadili mema na kutotenda maovu; na C, kutimiza wajibu wake kwa ukamilifu. CCM oye! CCM oye! Ndugu viongozi, ni imani yangu kama viongozi wetu watakuwa wanawapitisha mara kwa mara katika maneno haya, tafsiri yake yangekuwa yameganda katika mioyo yenu. Na swala la uzalendo na uadilifu sio swala la kufundisha, ni swala la kuzaliwa nalo. Kwa hiyo kama malezi ya kutoka kwa wazazi wetu yalikuwa ya ovyo, ni ngumu sana wewe kwenda shule na kutengeneza moyo safi. Pamoja inawezekana, lakini utengeneze sehemu ya sisi wazazi ambao leo umoja wa vijana na kupitia chipukizi ya bwana mkubwa hapa, yote ijengeke katika misingi ambayo Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya 5 Daktari John Pombe Joseph Magufuli anatuelekeza tuelekee. CCM oye! Ndugu viongozi, lakini pamoja na hilo ningependa niwaelekeze katika fungu la pili la kanuni zetu hizi hizi katika sehemu ya 4 na ya 7 ambayo inazungumzia majukumu ya kamati ya usalama na maadili katika ngazi zote, iwe ya tawi, ya shina, ya kata, wilaya na mkoa. Haya yanafanana, lakini kwa hapa tulipo, maana yake nawaambia matawi na kata. Katika mambo 7 ya majukumu hayo, mimi ningewasomea mawili tu, namba 4 na namba 7. Namba 4 inasema moja ya majukumu ya kamati ya usalama na maadili ni kuchambua, kuainisha mbinu, hila na uwezo wa wapinzani na maadui wa CCM katika ngazi inayohusika na kuweka mikakati ya kukabiliana nao. Mmeisikia vizuri? Nitasema jambo. 7 inasema kwa sababu hiyo kamati za usalama na maadili zitachambua kwa makini ubora wa wanachama wanaoomba uongozi ama viongozi wanaoteuliwa katika ngazi mbalimbali za chama kabla vikao vinavyohusika havijatoa idhini ya kuwaruhusu wateuliwe kugombea uongozi huo, wateuliwe na kushika nafasi zilizokusudiwa. Mheshimiwa Mneki, nataka niseme kidogo kuhusiana na chaguzi. Ninaamini mwaka tulionao ni mwaka wa uchaguzi, si ndio jamani? Kwa maana tunaenda kuwatafuta hawa viongozi walio mbele yetu. CCM oye! Lakini wakubwa watasema yapo mambo ambayo hatutakiwi kuyatenda sasa kwa sababu viongozi hao tunao, na mwaka wao huu umeingia ni mwaka wa 5, si ndio? Hawajamaliza, maana yake wanaendelea kutekeleza ilani, lakini hatujakatazwa kuendelea kuchambua. Na hili nimeona niliseme, viongozi wangu wanasema na watasema eneo ambalo hatuhitaji kuwabugu za viongozi kwa sababu bado wanaendelea kutekeleza ilani. Lakini tumepita sehemu nyingi, tunao viongozi ambao walitengeneza yamini kwa maana nikikaa vipindi viwili vinanitosha. Lakini tunao wengine ambao hawajawahi kusema lolote kuhusiana na nafasi zao za kipindi kimoja au viwili walivyokaa, lakini mpaka sasa tukiwaangalia tunawaona hawatoshi tena kuendelea na sisi. CCM oye! Hili Ngumu kweli, lakini ni vizuri tuliseme. Ndugu zangu, nimeisema hapa kamati ya usalama na maadili jukumu lake namba 7. Yaani lina jukumu la kuchambua status ya kiongozi aliyoko madarakani sasa hivi, na ni jambo la kikao. Hatuwazi wala kufikiri watatokea wanachama au viongozi wakajadili nafasi za viongozi wetu waliopo madarakani nje kwenye vijiwe na kadhalika. Hii ni hatari na ni kukikosoa Chama cha Mapinduzi wakati ambao tunaelekea uchaguzi. CCM oye! Kwa hiyo tutumie vikao sasa hivi kama mkakati wa kuelekea uchaguzi ujao, tuanze kuwazungumza viongozi tulionao. CCM oye! Lakini vile vile tuanze kuainisha sura za kina nani zinaweza kutufaa kwa maana ya uchaguzi wa 2019 tulionao. Hii itatusaidia sana ili wakati ukifika mwenzetu mzee wangu akasema mimi sitaki tena, kumbe na sisi tutakuwa tumejiandaa ndani ya vikao kubainisha sura ni ya nani ambayo inatufaa ndani ya chama lakini na nje kwenye jamii. CCM oye! Lakini niwaonye sana, ni utovu wa kimaadili kulitenda hilo na kumjadili kiongozi aliyoko madarakani nje ya kikao. Vikao husika vifanye kama ajenda swala la kutafuta viongozi wetu, kama waliopo tuwafanyie tathmini ili tusiwe na mashaka wakati tunataka kwenda nao. Lakini kama hawatoshi kwa nafasi zao wenyewe, wametuambia katika eneo hilo la pili, inawezekana wameshatuambia sitoenda tena.